Lakini ikiwa sehemu nyingine wajifanyia utakialo wewe, itakuwa bado hujifanyishi yenye kukusaidia wewe kupata khushui. Lakini ikiwa kila mahala utafanya lile litakiwalo, litakusaidia sana. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba yatakiwa ni wakati ukisoma aya ina sijida. Katika Qur'ani kuna sehemu takriban 14 Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikisoma hizo aya. Aya zenyewe zaelezea sijida, mathalan wasjud waqtarib, ni sunna usujudu, na ni sunna kwa anayesoma ye mwenyewe asomaye, ni sunna akisoma ile aya tu sijida, ni sunna, si lazima, ni sunna. Mtu kiwa yasoma mathalan hapa mtu yasoma na sisi tumsikiliza, ni sunna yeye anayesoma asujudu, na ni sunna kwa wewe unaisikia usujudu. Kama ndani ya swala akisoma imamu, lazima wewe akisoma imamu na akasujudu, imamu amesoma wasjud waqtarib, akaenda kasujudu, we maamuma huna option, lazima umfuate ukafanya nini? Ukasujudu. Usiwezi kusema mimi sitaki bwana. Sasa na imamu amesema wasjud waqtarib, hakwenda, hufai wewe maamuma kufanya nini? Kusujudu. Kwa hiyo ni lazima kuwafikiana na imamu akisujudu sijda tilawa. Hii yaitwa sijda tilawa, sijida ya kusujudu kwa ajili ya kusoma aya, ndani yake kuna sijida. Imamu akisujudu lazima maamuma amfuate. Imamu akitosujudu lazima maamuma naye amfuate asisujudu. Lau akamkhalifu kana, wewe imamu hutaki kusujudu, mimi nitasujudu, swala yako itabatilika. Na lao imamu atasujudu, wewe hutosujudu, swala yako itabatilika. Lazima muwafaqatun fi'lan wa tarka, ni lazima kuwafikiana na imamu, akifanya ufanye, akitofanya na wewe usifanye katika sijida. Kwa hiyo ni uzuri wewe ukisoma aya ina sijida usujudu, ukisoma aya inakuomba rahma uombe rahma, ukisoma aya inakujilinda na adhabu ujilinde na ile adhabu. Kadhalika katika mambo yatakiwa ndani ya swala kuilinda na shetani, ndio ukaona ni sunna katika kabla ya kusoma kila rakaa, kabla hujasoma Fatiha ni sunna, kabla hujasoma alhamdu ni sunna, mwanzo seme a'udhu billahi minash shaitani rajim, kila rakaa, kila rakaa. Na hii a'udhu billahi hutoka wakati wake ukishakuleta bismillah, hata mashallah Allahu akbar bismi, umeanza bismi, sikusema a'udhu billahi, hufai tena kurudi kwenye a'udhu billahi, kwa sababu ukiingia kwenye bismillah, bismillah umeshaingia kwenye Fatiha, na Fatiha ni nguzo, a'udhu billahi ni sunna, hufai kuata nguzo kwa ajili ya sunna. Umesahau, leta kwenye rakaa nyingine. Umefahamu ha? Kwa hiyo ni sunna kabla hujasoma Fatiha mwanzo useme a'udhu billahi, na ni sunna kuleta a'udhu billahi baada dua al-iftitahi. Dua al-iftitahi jana tumeelezea ile Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, au Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya. Ukimaliza kuleta zile dua ndio utaanza a'udhu billahi, lakini kwa siri, hata kama swala ya jahiri ya kujihirisha utaleta kwa siri a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kisha ndo kama wewe wa kujihirisha bismillah utajihirisha, kama wewe bismillah utaleta kwa siri, wa kuleta kwa siri, lakini ni a'udhu billahi. Hata swala iwe ya siri au ya jahiri, bismillah utaleta kwa siri. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba ni muhimu ni kuangalia watu waliokuwa zamani swala zao walikiswali namna gani, kusoma au kuulizia maswahaba walikiswali namna gani. Kanu idha qamu ila salati kaanna ala ruusihim at-tayr, yani mtu aweza kusimama ndani ya swala, ndege akaja akatulia katika kichwa chake, yule ndege huona ni mti kwa sababu hakuna kutaharaki. Makini. Angalia Sayyidatuna Aisha atuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiswali mpaka akachelea, pengine huyo amekufa ndani ya swala, akaenda akamgusa.
Kwa ule utulivu aliokuwa nao ndani ya swala, ule utulivu. Kwa hiyo wewe ukisoma watu namna gani walikuwa wakiswali, wale ambao kwamba waliitambua swala, itakusaidia ili uweze kupima mimi naswali vipi na watu waswali vipi na swala yatakiwa vipi. Je, wao wamekosea au mimi nimekosea au sote tumekosea? Wao wamepata au ni mimi nimepata au ni sote tumepata? Utapata kujua kipimo. Na hii ndiyo kawaida siku zote. Wewe ukijidai kwamba ni hodari wa kuandika, usikae nyumbani ukaandika nyumbani ukasema mimi kwa kuandika hakuna nishindao. Toka uende kwenye soko la waandishi. Wewe ukidai gari yako ni nzuri, usifungie ndani ukasema mimi nina gari hapa Mombasa, itoe barabarani kwenye magari. Kwa hiyo na wewe ukitaka kujua vipi waswali, soma tarehe ya waliokuwa wakiswali, soma tarehe ya watu waliokuwa walikiipenda swala. Baadaye utafanya compare, kweli hii swala yangu ndiyo swala? Wengine waweza kusema sisi bwana kiwa swala namna hini, basi tunataka tuilipe miaka yote. Safari moja kuna bwana mmoja alikuja kwa Imam Shafi akamwambia, ya Imam, mimi kila nikifunga swala pale wakati nikisema Allahu Akbar hunijia wasiwasi, akasema bado sijafunga. Wewe umesema Allahu Akbar kisha shetani ukwambia bado hujasema. Imam Shafi akamwambia, wewe swala kwako hata si lazima, maana una wazimu wewe. Wewe mwenyewe usema Allahu Akbar kisha shetani ukwambia hujasema, ni wazimu. Kamwambia sasa dawa, kamwambia dawa mmoja, sema wakati wewe sema nimeweka nadhiri, kila nikisema Allahu Akbar nikivunda hii swala nitatoa shilingi 1000. Maanake urongo utafikiria mara 10, baba ni 1000, si mtezo, si masala utarudia ya pili. Ukirudia ni 1000. Sasa itakuwa ni hiyo hiyo, pata pata potea, utaipiga Allahu Akbar, maanake unajua ukiivunda 1000 ya kusubiri. Kamwambia bwana, asante, umenipa dawa sana. Na ndio kuna watu wengine, yani wewe umefunga swala Allahu Akbar, bado Allahu, na yeye hajui ile akisema Allahu Akbar Allah, ile ya pili ndio imemtoa. Wewe ulikuwa ndani ya swala, wapiga tena takbira ya kuingilia ndani ya swala, ndio umetoka ndani ya swala. Sasa yakhruju bil ashfa'i wa yadkhulu fil autari, kila mbili mbili za kutoa, witri ndio ya kuregesha. Allahu Akbar, Allah, hii imekutoa. Sasa piga tena ya tatu ndio urudi tena. Ya tatu kaona sio, ya nne Allah, ile ya nne ndio imekutoa, kumbe ya tatu ulikuwa umo ndani, piga tena ya tano. Kwa hiyo wewe kila ashfai, shafi'i ni zitu ziwili. Mwenyezi Mungu asema walfajri wa layalin washafi'i, yani shafi'i ni zitu ziwili, walwatri, witri ni kitu kimoja kimoja tu. Tena hapa niwaelezee kitu kimoja, watu wengi hukosea. Sisi uswali kila siku alhamdulillah, waswalio 20, waswalio 8, lakini mwisho uswali raka ngapi? Mwisho uswali raka ngapi? Hizi raka tatu utamsikia mtu si mwanzo uswali raka mbili kisha moja peke yake. Hizi raka mbili hunuilia nini we? Ha? Hakuna nuili yao. Mbona hucha? Hakuna nuili yao, onesha. Hunuilia hii? Jamani, hakuna hata mmoja nyote wa msikiti nzima hucha. Hunuilia vipi nyinyi mkitaka kuswali zile raka mbili? Hey, ona kazi kumbe iko. Mmoja butu atoe sauti, hunuilia vipi? Usalli sunnatan witri, ha? Sasa mimi nakwambia witri ni siku ngapi? Sasa wewe uswali raka mbili huwaiweka wa sunnatal witri, mbili witri, mbili huwa witri. Nyote waogopa kusema kwa sababu mmoja anene awastiri wengine.
Pale wataka unene uswali rak'atai min sunnati min, manake ile si witri, ile ni katika zile witri, manake witri yenyewe yaja kisha baadaye. Lakini unena uswali sunnatal witri, hii si sunna ya witri, hii ni sunna katika witri. Sasa mpaka useme min sunnatil witri, hii ni katika, manake hii sio witri. Pale kusema nikisema usalli sunnatal witri, manake hii ni swalio ni nini? Ni witri. Kiarabu ni tofauti. Afadhali kama ulinulia Kiswahili na swali katika rakaa za kiwitri, sawa? Lakini ukinena Kiarabu usalli sunnatal witri, umeifanya ile uswalio ni nini? Jibu, umeifanya ile uswalio nini? Witri. Na zile ni witri. Witri ni ngapi? Kama utaunga tatu pamoja, kama wajua zafaa kuswali tatu pamoja kwa mpigo, waweza kunuilia tatu kwa mpigo, lakini la, wewe waswali mbili kisha sasa zile mbili si witri. Witri ni kitu kimoja. Sasa wewe usemapo uswali sunnatal witri, sunnatal huti min sunnatal witri, yani mimi naswali sunna ya witri. Sunna ya witri ni moja, si mbili. Tumefahamu hapa? Lakini husamehewa kwa sababu hatujui na hata kuuliza, na tukiulizwa ni hayo hata kujibu. Lakini leo imeonekana. Sasa kutaka kujua hali ya wenzako ikusaidie. Mwenzako akiswali vipi na wewe waswali vipi? Mwenzako kwa nini alionea ladha na wewe kwa nini huionee ladha? Hii ya kusaidia. Na tungeelezea hapa baadhi ya ziso ambazo kwamba namna gani baadhi ya watu walikuwa wakiswali na swala zao zikawa na khushui. Kadhalika lenye kusaidia maarifatu mazaya alkhushui fi sala, kujua fadhila na faida. Siku zote kitu huwezi kukithamini ukiwa hukijui faida yake. Waarabu kwambia man ya'rifak yuthaminak au man la ya'rifak la yuthaminak, asokujua hakuthamini na akujuaye ndiye akuthaminio. Almar'u aduwwun ma jahila, mtu siku zote huwa ni adui hajajua. Pale hajajua faida ya jambo ye upinga tu, lakini atakapokujua, wallahi alikuwa sijui, basi mimi nilikuwa siku zote na laumu siku. Ona. Kwa hiyo wewe itakusaidia kuwa na khushui ukijua faida ya khushui ndani ya swala. Je, khushui ina faida gani ndani ya swala? Wakati utakapokujua itakusaidia sasa kuitafuta. Kadhalika kujitahidi kuleta dua ndani ya swala na kujua hapa ndani ya swala hakuna mahala ambako kwamba mimi naweza kujibiwa kwa rahisi na kwa wepesi kama ndani ya swala. Hakuna mahala waweza kujibiwa kwa urahisi na kwa wepesi kama ndani ya swala. Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih wa huwa sajidun fa akthiru fihi min ad-du'a faqimna an yustajaba, yani ni hakika mkiomba kwenye sijida mutajibiwa. Kadhalika kuweta nyiradi baada ya swala pia yatakiwa ukimaliza kuswali umuombe Mwenyezi Mungu akutakabalie. Uchache wa jambo mwanzo muombe. Ndugu yangu, usitosheke kufanya. Baada ya kufanya muombe Mwenyezi Mungu afanye nini? Akutakabalie. Ni muhimu sana kuomba kutakabaliwa. Nikupe kwa ufupi tu umuhimu wa kuomba kutakabaliwa. Sote twajua kwamba tujuavyo sisi Al-Kaaba lilijengwa na nani? Nabii Allah Ibrahimu, si ndio? Hata hiyo ya zamani hii tuijua sisi, lilijengwa na nani? Nabii Allah Ibrahimu na nani? Nabii Allah Ismaili, si ndio? Hata ukienda Maka kule utaona mahali kumeandikwa hapa ni Hijri makamu Ibrahim na hii ni Hijri Ismail. Kwa hiyo waliojenga Al-Kaaba ni Ibrahim na Ismail. Kwa amri ya nani? Kwa amri ya nani? Allah. Mwenyezi Mungu aliwaamrisha. Mwenyezi Mungu aliwaamrisha, au sio? Kana muktadha alhali, ilikuwa yatakiwa Mungu amekuamrisha fanya mambo kadhaa, ukisha kufanya basi si umetekeleza amri? Umetekeleza kutekeleza? Ala sabili almithali, walillahi almathalu al'a. Mimi nimekwambia bwana, nietea ule mswahafu, umeshaniletea, tosha. Huna haja kunambia sawa boss.
Wewe umeambiwa leta mswahafu, umeleta, umekwisha, umeshafanya kazi, au sio? Sasa Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismail wameambiwa jengeni Alkaaba, wamejenga Alkaaba, tosha. Lakini la, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu, kisha rabbana taqabbal rabbana. Kwani alioamrisha nyinyi nani? Nyinyi mmefanya kwa akili yenu? Nyinyi mmefanya alioamrisha nani? Lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu tumefanya kwa kutii amri yako, basi tutakabalie hii jambo tulolifanya. Kwa hiyo wewe usione umeshaswali kusema si tushakuisha kuibuta. Muombe akutakabalie. Huyo ni mtumi na huyu ni mtumi, na waliamrishwa na yeye, nendani mkajenge Alkaba. Wakajenga Alkaba, lakini baada ya kujenga Alkaba, ya Rabbi tumeshaijenga, asa iwe ndivyo. Na wewe ya Rabbi nimeswali, asa iwe iswala ndiyo nilivyoiswali. Kwa hiyo ya Rabbi nitakabalie na mimi. Ndiyo Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu warda siku zote alikisema, kunu biqabuli al-a'mali arja min i'mali al-amal. Usiwe na hamu ya kufanya, kuwa na hamu ukifanya ufanye nini? Utakabaliwe. Usiwe na hamu ya kufanya zaidi ya kuwa na hamu ya kwamba ukifanya ufanye nini? Takabaliwe. Kwa nini? Sayyidina Ali anena fa innahu la yaqillu ma'al qabul. Hakuna amali itakuwa ndogo ikiwa Mwenyezi Mungu ataifanya nini? Hataitakabali. Mwenyezi Mungu akiitakabali amali haiwi ndogo, wala hakuna amali kubwa ikiwa haitotakabaliwa. Kwa hiyo wewe siku zote ukifanya usitosheke kuwa umefanya, lakini kuwa na hamu, je, hii nilofanya Mwenyezi Mungu amenitakabalia? Na ndio kaona Mwenyezi Mungu akitakabali jambo, natija inayopatikana la yatakhayaluhu aqlu aqili, huwezi kuikisia wewe kwa akili yako. Angalia nana Maryam, twamuiwa Maryam, Maryam ibnata Imrana, mamake Nabii Allahi Isa. Mamake kabla hajazaliwa Maryam, mratu Imrana, yani bibi yake Isa, mamake nana Maryam. Sawa? Huyu mamake nana Maryam alipopata mimba tu alitamani hichi kilioko ndani ya tumbo kiwe kazi yake ni moja tu, muharrara. Inni nadhartu ma fi batni muharrara, mimi nimeweka nadhiri hichi kilioko tumboni kazi yake ni kumtumikia Mungu. Wengi sisi twatamani wake zetu wazae, lakini wazae vijana wawe na kazi gani? Wazae kijana atumikie nini? Tumikie chama fulani. La haula wala quwwata. Sikia mwanamke huyu, wanawake wengi hushinda wanaume. Inni nadhartu ma fi batni muharrara, hichi kilioko tumboni nimekiwekea nadhiri kitamtumikia Mwenyezi Mungu. Mbio mtu kamuona ustadh, tilia midua sijapata mtoto bwana, mali ni haya, takuwa sina mwenye kunisimamia mali yangu. Mali yako huna mwenye kusimamia? Ya khair, tia nia kubwa zaidi, pate mtoto awe ni waladun salih. Leo jamanini, watoto wengi hawaombei wazazi wao. Watoto wengi khalas, mtoto alikuwa na wewe, alikuwa pangine akikumbuka Father's Day atie picha kwenye Facebook Father's Day, lakini hata siku moja haneni rabbi ighfir li waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani. Al-Imam Mutawalli Sha'rawi alikuwa kuulizwa akamwambia, alama ya mtoto mwema ni upi? Asema ni yule ambaye kwamba wazee wake wakiwa wamekufa huombea Mungu. Hii ni kwa nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukitaka kujijua wewe ni mwema, jiulize, wawaombea Mungu wazazi wako? Manake Mtume alisemaje? Au waladun salihin yad'u lahu, mtoto mwema awaombea wazazi, manake asokuwa mwema hawaombei. Kwa hiyo ukijiona wewe huwaombei wazazi wako, kuna mtu atakipita pale mzazi wake amezikwa kikoani, hucha asisimame pale akaambiwa, wewe ni mtu wa kuabudu makaburi. Mimi nitakumwombea mzazi wangu. Na sikwambii lazima uende makaburini, lakini basi pale umepita si wasalimia, huona haya hata kumsalimia mzazi wako. Muombee nyumbani.
Ndio nakumbuka sisi tulipokuwa wadogo, kila siku ya Idi, tulikuwa tukiisita kwa sababu khitima za kuwasomea wazazi. Kila mmoja huita nyumbani, leo una khitima atakuwakumbuka wazazi. Nakumbuka siku moja nilipokuwa Moshi, jamaa aliniuliza swala kama hili, mhadhara kama hivi msikitini, ustadh, yafaa kusomea hitima wazazi siku ya Idi? Mimi nikamwambia, wakati wewe wawavalisha watoto wako nguo, wewe na ni mtu wewe una utu, wakati ukiwavalisha wale watoto ukawaona wamependeza, hukumbuki kwamba wewe ulikuwa kuna watu wakikuvalisha? Ha? Wewe pale siku ya Idi umewavalisha watoto wako, hakaeni niwapige picha, haikujii fikra kwamba kuna zama na wewe ulikuwa kama ule, kuna mtu alikikuvalisha? Jamaa, muko na mimi hapa? Pale mimi nimewavalisha watoto wangu, sasa mashallah, nguo za marehemu nzuri. Hainijii kwamba mimi kulikuwa kuna siku na mimi nikiambiwa neno lile na mzazi wangu. Ha? Yuko wapi sasa? Tena pangine mzazi wako miskini ilikuwa hawahi hata kuingia misikitini na darasani kwa dhiki ya maisha kukutafutia wewe nguo zaidi. Mzazi alikiishi maisha magumu. Leo yuko wapi yule mzazi? Amekufa. Hawa watoto wako wewe utawapa askirimu na keki, yule mzazi wako utampa nini zawadi? Dua, mpelekee dua, kitu kumbusha kitu. Mimi leo nimewavalisha watoto wangu, na mimi kumbuka mimi wazazi wangu walipokuwa wakinivalisha, wazazi wangu namna gani walipata tabu katika kunijalia mimi siku kama ya leo niweze kufurahi kama wenzangu. Leo wazazi wangu hawako, basi mimi siwezi kuinua mikono, ya Rabbi waghfirie na wao, wasamehe na wao, ya Rabbi wapelekee na wao thawabu ya kila mema ambayo kwamba hufanywa katika ulimwengu, wapatie na wao thawabu. Ya Rabbi watilie nuru katika kaburi yao siku ya leo. Ya Rabbi, kama ulivyotupa sisi furaha ya Idi tukafurahika, na wazazi wangu ya Rabbi wafurahishe na wao katika kaburi. Wewe huna nafasi hata ya kumkumbuka mzazi wako, kisha wajidai wewe mwema. Mtume anena au waladin salih, mtoto mwema. Kazi ya huyu mtoto mwema yad'u. Sikia kazi yake, umesikia kazi yake? Hana kazi nyingine. Yad'u lahu, humuombea mzazi wake. Wamuombea mzazi wako ni mwema, humuombei si mwema, hata ukaitwa shekhe. Si mimi, nasi ya hadithi. Tukiendelea adhkari baada sala, uwete dhikri, Allahumma anta salam wa minka salam wa alayka yaudu salam tabarakta rabbana fahayyina bisalam Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ulete hizi dua ambazo kwamba zimepokewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na dua uzijuao wewe. Tatizo ni mtu kukataza watu kuleta dua. Ama masala kutoa kwa sauti, kutotoa kwa sauti, wewe waona ni sawa, toa. Waona hii jamaa mambo kupinga pinga sauti, tatizo lake ni moja. Tatizo lake ni moja tu. Wallahi watu wengi zamani hawakusoma, lakini waliwahi kusoma zitu kwa kusoma pamoja kwa jumuiya tu. Kuna watu wengi hawakusoma zamani, lakini walisoma wakisikia Yasin, kila wendapo watu soma kwa sauti na wao wakaisikia. Yeo asosoma hasome, hapati pa kusoma. Kuna watu wamehifadhi Ayatul Kursi ile kusoma, kusikia kwenye kukifiwa watu, hatusomeni Ayatul Kursi, watu usoma. Mbali kuangalia Mtume amefanya hakufanya, lakini alikataza tusifanye. Mimi siko kulazimisha wewe lazima ufanye, lakini nakwambia ile natija. Watu wengi walikipata qul wallahu ahad, ukamwonesha bwana hii sura gani? Sijui. Wewe ukisoma sayao, kwa sababu yeye alikiisikia tu, kila mahala akiisikia, ile ndio ilikuwa natija yake. Uchache wa natija ni hiyo. Sasa kuna watu hii aya huwasumbua sana na huitumia watakavyo yeye. Fa idha qudiyati salatu fantashiru, naam, fantashiru fil ardi wabtaghu. Kuna mambo matatu hapa Mungu amenena. Fa idha qudiyati salatu, mkimaliza swala, fantashiru, tokani. Mimi nitakufasiria vile upendavyo wewe, tokani msikitini. Wabtaghu min fadlillah, kafanye kazi. Ha?
Lakini basi sadaqallahu alazim, sadaqallahu alazim, hakuna. Baada ya hapo iko wadhkurullaha huko baadaye, kisha nene mmetoka msikitini na Mungu ameniambia nimtaje. Wewe ukiwa hukumtaja msikitini utamtaja nde? Ukimaliza haraka ataka kutoka nini? Mungu amenena bwana, fa idha qudiyati salatu fantashiru. Haya sawa, lakini endelea na haya, wabtaghu min fadlillah, fanyeni kazi, fanya kisha, lakini sadaqallahu alazim, sharti ukubali sadaqallahu alazim. Lakini ukikubali kwenda na haya wadhkurullaha, ndio baada yake utapata natija, la'allakum tuflihun. Ikiwa hakuna dhikri hakuna kufaulu. Sasa wewe hukuweza kumtaya msikitini, tarajia utakwenda kumtaya pengine we pesa na shere huko toka. Lakini na ketio usimlaumu yule aloketi, ameifuata hiyo hiyo aya, huyo amemtaya Mungu baada ya swala, na hakika na akiweko kwingine atakwenda kumtaya. Kwa hiyo ukitaka kutoka toka, lakini huyo Mwenyezi Mungu na ule aloketi kumtaja Mwenyezi Mungu amepewa nafasi ya kufanya ya kule kumtaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ambayo kwamba tukipitia ambayo kwamba hayatakiwi uyeepuke kwa sababu yatakushawishi ndani ya swala. Kitu cha kwanza, izalatu ma yushghilu almusalli min almakani, hakikisha ile sehemu ulioenda kuswali umeiandaa haina zishawishi. Umeona ile saa ile ni kishawishi kibaya sana kwa wanaoswali. Wewe umeagana na mtu, imamu akichelewesha utakuwa kila saa, huyu bana atanikosesha gari huyo, nitaipata gari ya kwanza. Sababu ni ile tena kama hatukuweka si anayo mwenyewe mkononi, mwate mwenyewe, lakini wewe usimshawishi mtu. Nipigania sana mimi ile iwekwe kule. Haya si ile tu, kuna na haya nini makalenda pale pale, wewe panga visa yangu ikija tarehe fulani. Wewe uko kwenye swala, uko kwenye sehemu ya kukata tikiti, ile kalenda umekuwa hupanga wewe, idi sijui mwaka huu itafiki Jumatano au Alhamisi, waangalia sasa tarehe hiyo tarehe ngapi kesho. Umeona zishawishi. Na ndio ukaona wanazuoni wote wameafikiana ambakarati abihim kwamba ni karaha zakhrafatul masajid, msikiti kupambwa. Msikiti ataka haswa mbele iwe kala moja tu, alafu hakuna mapambo yoyote. Mtu asiingie akaanza kuvesha rangi hii ingemixiwa na hii, ingekuwa rangi yote nyeupe imixiwa na au rangi yote mbuluu, kama polisi. Umefahamu? Kwa hiyo msikiti kuwekwa mapambo ni karaha, lakini sote twapenda kupamba. Kwambia bwana, nyumba ya Mungu ini. Pamba kwa vingine, tuwekee zulia ukiingia mwenyewe. Waona sio zulia ukisujudu la kudunga, manake hata ukaamua wewe usujudu kwa wingi hakusujudiliki au halisikiziki zulia unuka. Yani mimi nataka kusujudu masaa mawili, lakini uketika ukiinuka mafua tayari. Kwa hiyo weka zitu ambazo kwa kama dhalika, kama carpet yakawa hayana kala kala ni uzuri. Jamaa, haya huzungumza si kwa ajili ya msikiti huu, kwa sababu rekodiwa yatakwenda na msikiti huu yakifanyika bora. Jazallahu khair mwenye kusimamia ayafanyao pia si machache, na mengine akiyakamilisha Mwenyezi Mungu atampa uwezo inshallah, ampe afya na uzima. Kwa hiyo zishawishi, andaa pale sehemu ya kuswali. Na ndio ukaona zamani kila watu walikuwa na sehemu ndani ya nyumba wameitenga, hapa ndipo ukwambia utakuswali, ingia chumba kile, maana chumba hichi hakiingiliki, kuna maziombe, utakuwa ukiketi ukiangalia. Sasa kuna chumba maalumu. Kwa nini wakafanya namna hiyo? Kwa sababu kutaka kuweka mazingira ambayo kwamba yatakusaidia wewe uswali bila ya tashwishi. Kadhalika kujaribu kutoswali na wewe unandaa tena mbele ya chakula ambacho kwamba watamani.
Umpika nini? Basi ngoja uswali mara moja, manake huumia pua. Kula mara moja kisha uswali. Si uzuri kuswali mbele ya chakula ambacho kwamba wewe wakitamani. Kiwa wakati bado huko, uzuri ni ule, kisha ndio fanya nini? Uswali. Sio wewe uswali wewe ufikiria, si yule leo samaki anukiao njodari au mtafi. Sasa wewe waswali sijui wali ni pishori ni basmati, manake wanukia nafikiri tena wanazi leo. Kula kisha ndo kaona wewe misikiti mingine magharibi jamaa mwanzo piga kisawa sawa, kisha ndo kukaswaliwa magharibi kwa makini, sio kuswaliwe tena. Nakumbuka kisa kimoya, teja alikuwa amealikwa mahala kwenda kufuturu. Tunene mathalan kama hapa tunene amealikwa kidogo basi hapo, kapita hapa magharibi wadhiniwa, akaingia msikitini, lakini yeye ilikuwa hamu yake magharibi aipate kule, kwa sababu ikimaliza akiswali pale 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 awahi kuingia apate kuwahi msosi. Sasa ona akiswali hapa, akitoka hapa mpaka akisikilia kule urongo, za kula zingi zitakuwa zimefanya nini? Zimekwenda. Sasa akaingia msikitini hapa, alipoingia kwa bahati imamu ye utawadha walallalin amin, imamu akaanza bismillahir rahmanir rahim Yasin. Huyu tanikosesha futari leo Yasini. Akaona bwana, mimi simfuati, nitaswali kivyangu. Yeye akafunga swala la Allah, imamu wal Qur'an al hakim innaka lamina mursalin, Allahu akbar, alirusha sauti, oe mambo kutishiana maisha asiweko. Manake wewe unitishia mimi maisha, umenionyesha kama nataka kusoma Yasini. Kwa hiyo una hamu ya chakula, huna haja kuingia kwenye kuswali. Mwanzo nenda ukale madamu wakati huko, kisha utaswali kwa makini, au sio? Kwa hiyo ni ruhusa, sharia imekupa nafasi, ikiwa ni mbele ya chakula ambacho kwamba wewe wakitamani, waruhusiwa mwanzo uswali, kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema idha qarraba al-asha'u wa hadarati salatu fabda'u bihi qabla an tusallu salata al-maghrib, ikihudhuria chakula cha usiku mwanzo azeni kula kisha mswali swala magharibi. Kwa hiyo wewe umekuya kutoka kazini, ndaye kushishie na waona wakati huko mwanzo futuru, au siku ile weiona una tabu, usiswali ukawa wewe huswali. Unajua nikupe wasia, tafadhali swala usiswali nkumaliza. Kuna watu wengi jamanini huswali, ngoja basi mmalize mara moja niondoshe hamu. Usiswali nkuondosha hamu, usifanye swala ni adhabu. Fanya swala ni nini? Ni kurba, ni kitu wakifurahia. Hizi swala maana sisi hazituathiri, sisi twaswali ni adhabu. Utasikia mtu kwambia ngoja tuingie basi mara moja hapa tuipi tena, mwingine lugha hata mbaya, tuiponde mara, tuibute mara moja alafu tutafanya kazi zetu kwa makini. Yani wewe unaona kama ni mzigo. Mtume alikimwambia sallallahu alaihi wasallam, akimwambia arihna ya Bilal, yani haya kimu tupumbaze. Kwa hiyo wewe sharia haina uzito, wasikia hamu ya kula, kula baadaye swali. Bal sharia imekwambia hata kama wasinzia punguza kidogo, kisha wainuke, sio nasinzia, ngoja swali mara moja. Wewe ghair maghdubi alayhim iyyaka na'budu. Ya nini? Pumzika, lala kidogo, kisha ufanye nini? Sharia imekuruhusu kusudi. Yatakiwa wewe ukisimama usimame na nishati katika swala, sio usimame na wewe waona mnyonge, usimama na wewe waona. Angalia mgonjwa ameambiwaje? Unaruhusa. Ukiona wewe maradhi yako alasiri homa huzidi, swali ya dhuhuri na alasiri. Ukiona sasa hivi ya dhuhuri imekuzidi, ngojea mpaka alasiri, waona alasiri itapungua, ngojea alasiri uswali kwa makini. Swali qaiman, swali kwa kusimama, huwezi swali kwenye kiti. Na haya masala ya kuswali kwenye kiti ndio nataka siku moja niyaelezee. Wengi ukosea waswalio kwenye kiti, huiswalia watakiavo wao, sivyo itakiwavyo. Kadhalika kuswali ikiwa umeshikwa na haja kubwa au ndogo, si uzuri.
Usikia mkojo bwana, lakini ishatawadha, nitaswali bwana mara moja. Nenda choni uje uswali kwa makini. Si uzuri kuswali mtu akiwa ni haqin au haqi, ameshikwa na haja kubwa au haja ndogo, si uzuri. Uzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yusalli rajula wa huwa haqinun, amekataza Mtume kuswali na huku amezuia mkojo. Kisha nikupe na faida moja, watu watatu huwezi kupata fikra kwa wao, usiwashawiri. Watu watatu usitake ushauri kwa wao. Watu watatu usitake ushauri, huwezi kupata ushauri bora kwa wao. Wa kwanza aloshikwa na choo, mtu choo kimemshika, mwambie bwana, bwana nina maudhui ye tabani, tafuta choo, wewe ataka ushauri kwa, huwezi kupata ushauri kabisa. Na akikwambia amekuondosha ndiani, hivyo hivyo ndio sawa. Akiingia chooni, pumbavu le mitumbo uniuma hapa. Yeah. Mtu wa kwanza ni huyo. Wa pili muoga. Baba kisha atasema mimi muoga. Usitake ushauri kwa muoga. Uchache wa jambo atasema baba, akifanya kisha akiuliza nalo kupa fikra hiyo, atataja mimi. Muoga usimshauri kabisa. Na akikupa atakupa ushauri wa uoga uoga, hakuangalii maslaha, hakuangalia la kiuoga. Mtu wa tatu alokorofishwa na mkewe. Mtu mkewe memkoma hapa, kisha nawe mwambie bana, hebu ndo. Nadira nadira mtu akikorofishwa nyumbani. Safari moja wakati wa khilafa Sayyidina Umar, kuna sahaba alikuja kwa Sayyidina Umar kumwelezea kwamba nyumbani huko kia umuona Sayyidina Umar utolewa yeye mbio. Amirul Mu'minina, mimi mmenena mimi, kumbe na wewe pia. Akanena tumeshawazoea, hubidi sengine umkubalia litakalo. Unaona, Amirul Mu'minina Sayyidina Umar haswa hutolewa nyumba. Sahaba amekuya umuona yeye ufukuzwa. Sasa ingine lazima uwe namna hiyo, wala sikunena basi mimi nitakuwa mmetawaliwa. Basi mtume pia ametawaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam saa ingine alikitoka mpaka akimwendea Sayyidina Abubakar, bwana hakuingiliki huko nyumbani. Allahumma salli wa sallam alayhi. Lakini ni hali zile lazima uwatukulie. Walipokosana yeye na Sayyidatina Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, sasa tuzengee hakimu mimi na wewe, wataka nani? Akamwambia nataka babangu. Ha? Nataka sawa, muite babako. Waenda kuhukumiana yeye na Mtume kwa Sayyidina Abubakar. Akaitwa Sayyidina Abubakar, ndo mimi na mwanao tuna matatizo. We una matatizo na huyu? Nataka tena ukihukumu hukumu kwa sawa, usipendelee. Sayyidina Abubakar akamwandika kofi. Mtume akamwambia sikukuita umpige, wewe ufai kuwa hakimu. Ya Rasulullah, huniambia mimi nikihukumu tena ni hukumu kwa uadilifu nisipendelee? Yaani hana adabu huyu, amefika hali mpaka kuhukumiana na wewe. Akamwambia la, ni haki yake. Wajua Sayyidina Abubakar ametukulia vipi huyu atataka kuhukumiana na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni haki yake, msikilize, pengine mimi nimemkosea. Angalia, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio wewe uketi ndani ya nyumbani hufai hata kuambiwa. Angalia, sikiza nikutahadharishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kuna watu siku ya Kiyama, anaambia kuna watu maskini hawamiliki kula, hawamiliki kunwa, lakini watafufuliwa na Karun na Haman, Karun na Firaun na Haman, watu watatu watafufuliwa pamoja na wao. Na huyu hakumiliki mali wala hakumiliki chakula. Masahaba akamwambia Rasulullah, huyu amefanya amali gani? Anaambia kana yatajabbaru ala ahli baiti, huyu alikuwa nyumbani ni jabbar, akiingia kilosimama huketi, kiloketi hulala, kilolala hungia tena mvungu. Ye mwenyewe maskini koko, lakini jeuri, hayajaliwa kuonekana meno. Siku akiteka watu wote ushangaa tu, siku nani leo tuwe tuteka. Unaona? Hatari, hatari, usiwe namna hiyo. Kuwa ni watu ukiketi upigiwe simu, leo nchelewa, Lakini wewe hujajaliwa hata siku moja kuulizwa umechelewa, kwa sababu kila ukichelewa alhamdulillah hajaja. Unaona? Kwa hiyo simshawiri mtu ambaye amekorofishwa na mkewe, hupati ushauri. Si uzuri kuswali ukiwa umeshikwa na mikoyo. Kadhalika usiswali na huku Mtume swalla sallam amekataza mtu akiswali kufuta. Unajua kuna watu wengine wakisujudu kidaro mtanga, au kutengeza pale asujudiwa, akitaka kusujudu mwanzo husafisha. Kadhalika siku hizi imeingia mapia haya. Kwa hiyo hazi barobaro siku hizi uvazi fulana la sharqia wala gharbia, yu hakiko tini hakiko. Sasa saa zote waufa wa makalio huonekana, suruali iko tini, fulana iko yu. Sasa akia kuswali saa zote amekuwa huvutana, avute suruali mwanzo, kisha avute na t-shirt. Yani vaa t-shirt pa kwenye maondo. Yani siku hizi wamekuwa kinyume. Zamani mtu alikuwa hata mkewe hayui chupi ya mumewe. Yani mke wangu haisi chupi yangu ni aina gani, mimi tafua mimi mwenyewe, nitazianika mimi mwenyewe, nsiri yangu, na chupi za mke wangu nsiri yake. Lakini yeo hununua chupi haswa imetiwa na lebo kwambia tena nipo fulani, akawa muhimu kuonekana ile chupi. Ila mtu na akili, we chupi kitu cha ndani wehenda kukitoa nde. Haya, wamekosa sasa, huona haya ameingia msikitini na nguo namna hiyo. Watu walikivaa ukanda kwa ajili ile nguo haimtoshi. Siku hizi huvaa isomtosha na ukanda usomtosha pia. Ule ukanda pia humtoshi, manake utaona ufa wa makalio utaona. Sasa wewe ule ukanda faida yake nini? Sasa wewe ustirini kama ufa huonekana. Sasa akiingia msikitini akirukuu kifulana kimepanda, sasa huwa na kazi. Wewe umeambiwa usiwe na shughuli, usiwe na shughuli, usifute huku, usishike nguo huku. Yeye saa zote akiswali mwanzo. Wewe waswali wateza robot? La, hutakiwi uwe na kitu ambacho kwamba kitakutukua wengine saa zote. Mwingine simu saa zote atakuweka simu sawa sawa, manake kila akirukua akisujudu simu imetoka timing itakuweka tena. La haula wala quwwata. Kwa hiyo jitahidi wewe, ndio tukasema pale mwanzo, jiwekee mazingira ambayo kwamba yatakuwa hayana tashwishi. Kwa hiyo tumekatazwa adamu taswiya, kurekebisha tini au kufuta, lakini ni sunna ukipiga salamu tu ni sunna. Baada ya kupiga salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum, ufanye mkono namna hii, ni sunna. Na katika makosa yafanyika nao ni sunna ukiomba dua, sikizeni vizuri hapa, ni sunna ukiomba dua ukimaliza ufanye namna hii, ila ikiwa kwenye swala. Kwenye swala si sunna. Utaona watu wengi kwenye kunuti wakimaliza sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyul ummi wa alihi wasallam. Kwenye swala mtu hagusi uso mpaka baada ya amalize. Si sunna kugusa uso wako kwenye swala, ni sunna ukiomba Mungu baadaye, ni sunna hii. Lakini ikiwa kwenye swala si sunna. Sunna wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam, teremsha mikono tu moja kwa moja. Umefahamu? Je, sunna mikono hivi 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 hivi? La. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokewa riwaya tofauti tofauti, ila riwaya ile ya kuinua mikono namna hii ilikuwa ni baada ya kutawadha. Baada ya kutawadha ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiinua mikono hata yura bayadha ibtihi, baada ya kutawadha ile. Lakini ndani ya swala mara nyingi kana yadhumu namna hii, alikikusanya mikono namna. Lakini isiwe ni ugomvi, sema wewe mbona ufanya namna wataka. Ule mwa aliulizwa, Sheikh, sunna ni kuomba Mungu fanya hii, akaambia fanya vile kwa kadiri ya shida yako, kama kubwa mno fanya yao, kama kidogo. Watu wengine kila kitu ugomvi, kila kitu ugomvi. Wewe wataka namna hii, wataka namna hii, wataka namna hii, wataka namna hii, wataka fanya, hakuna tatizo. Lakini Mtume swalla sallam ukiomba sana alikikusanya hii mikono namna hii, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi, Au dua utakao kuomba wewe namna hii, lakini wataka kuomba namna hii, wataka kuomba namna hii, khiari yako. Haya si ya ugomvi, angalia wewe lile utakalo, na utaendelea kuweka mikono namna hii mpaka umalize dua. Kama ni wasoma hii kunuti ambayo ni maarufu, hata fi thana ile fa innaka taqdi wa la yuqda alayka wa innahu la yadhillu man walayta wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita nastaghfiruka wa natubu ilayk. Na hii si sunna kwamba wakati huu utatoa sauti imamu. Kwa hiyo watu wengi kunuti ukimwambia hebu nisome kunuti, atasoma Allahumma hadina fiman hadait wa afina mpaka waqina sharra ma qadait. Ikifika hapa basi hayui tena kule mbele nini, hakuisikia. Makosa ni sisi maimamu. Ilikuwa pia baada pale uendelee fa innaka taqdi wala yuqda alayka wa innahu la yadhillu, wasikie wale maamuma ili waihifadhi ile dua yote waisikie. Lakini la, sisi hunyamaza. Lakini hakuna kitabu kimeandikwa ni sunna anyamaze au ni sunna apunguze sauti. Ni sisi wenyewe tumeiamulia tukaipunguzia sauti. Kisha uzuri katika dua yoyote ikiwa ni katika Qur'ani, msikizeni vizuri hapa, dua yoyote ikiwa kwenye Qur'ani au ni hadithi ya Mtume, ilete vile vile, usiiongezee. Kutunga adabu ya maneno ya Mungu na adabu maneno ya uko hodari wa kufundisha kuomba kama yeye Mungu. Utaona watu Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana. Ye Mungu alikuwa haisi hichi kilima cha ya maulana. Umeeta dua kwamba ni munasaba wa Qur'ani, iete kwa mnasaba wa Qur'ani. Umeeta dua imepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iete kwa munasaba vile vile ilivyopokewa. Si madhambi, nataka tufahamiane, si madhambi, lakini kutunga heshima ya Qur'ani na kutunga uhodari wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqina wasrif anna, Mtume hakusema wasrif anna, na wewe usiongeze, wewe sema vile vile waqina sharra ma qadait, wala usiseme waqina birahmatika. Mtume hakusema birahmatika. Jaribu dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilete vile vile, na jaribu dua ya Qur'ani ilete dua yako, engeza utakavyo tia. Sasa si lazima ulete ile ile ya Mtume, waweza kuleta ile, waweza ulete utakayo. Si tunaona Maka Sudesi weta dua ile, hakuna hata moja ya Mtume pale, lakini ni dua yalla ete tu. Umefahamu ha? Kwa hiyo dua waweza kuleta, lakini uzuri dua ikiwa ya Qur'ani au ya hadithi. Nikimalizia, kadhalika jitahidi ukisoma usishawishi we ndani wako. Kuna wengine ndani ya swala utafikiri wewe usome umshinda hata ule imamu. Yesi maamuma umesimama na yeye, lakini asomavyo humshinda hata ule imamu. Huisi imamu mangapi? Soma kwa kiasi chako, usishawishi wengine. Jengine, jaribu usiwe na umekula ima kitu chenye harufu mbaya au we mwenyewe wanuka jasho vibaya. Maanake kuna wengine ukisimama wewe utazuilia pumzi mwanzo mpaka mwisho, maanake hasikiziki baba. Huisi atoka soko la nini, manake nene soko la papa, soko la samaki, soko, manake nafikiri amepita kila mahala akaketi nusu saa nusu saa, harufu zote amezibeba yeye. La, si uzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anena, man akala hadhihi shajarata fala yaqrubanna masjidana hadha, mwenye kula mti hunu, yani kitunguu au saumu, kala kitunguu kibiti au saumu, usije kuswali na sisi, kwa sababu utaudhi watu kwa harufu. Kuna wengine wapendi harufu ya kitunguu, haje harufu ya samaki, harufu ya papa, si uzuri. Usiwashawishi watu kaule aswalio. Haya sasa si harufu haya mafuta mazuri. Twendeni kwenye haya mafuta jamanini, si kila mafuta kwako mazuri kwangu. Wajua kuna sifa zingine mashallah, aiza kati ya mafuta uko hapa, walioko Masjidi Nuru yasikia harufu, na ye mwenyewe hata hasikii kama ametia futa makali. Sawa. Sasa kuna wengine zito zao wakisha kusikia mafuta yale ushikwa na nini? Mbasua, siku ya kisunzi.
Sasa wewe ukitia siku zote, ukitaka kujaribu mafuta, jaribu na mwendani wako, usitukue pua yako peke yako ukaiamulia. Hebu sikiliza haya mazuri, makali, ujue kwamba kuna nazitoa kama hizi. Umefahamu ha? Kwa hiyo tunga na wenzako hata kwenye mafuta mazuri. Nani mwenyewe do wali ananunua, ukawaudhi wengine kwa hayo mafuta yako. Ni mafuta, lakini si kila kizuri kwako ni kizuri kwa wenzako. Kama wewe mwenyewe atakulala chumbani kwako, tia mwanzo mpaka mwisho. Lakini wendao kwenye msikiti wewe kuna nawe wendani wako. Kwa hiyo tunga. Mujahadatu tathaubi, uzuri tathaub. Tathaubu ni kwenda miao. Wewe uko ndani sasa, huambiwa kulala ndani ya swala na kwenda miao ndani ya swala si dalili ya imani. Kulala kwenye vita, vita baina ya Islamu na makafiri, ukawa wewe wasinzia, usindilika hapo, lakini ndio patakiwa hapo. Mwenyezi Mungu asemaje katika vita za Badru? Idh yughashikumun nuasa amanatan. Watu kwenye vita vya Badru, kwa sahaba uko yule farasi mara upanga umemwanguka, he nyimo. Lakini kwenye kuswali wa mato, wewe ndio kwenye kuswali ndio si uzuri. Na ikiwa imekughilibu basi weka mkono. Umefahamu? Kwenda miao si uzuri. Na ikiwa imekughilibu, inna Allaha yuhibbu al-utasa wa yakrahu tathauba. Mtume swalla sallam asema Mwenyezi Mungu apenda mwenye kuchemua na hutukia kile kitendo cha kwenda miao. Ni uzuri kikija, wewe fanya jitahidi kivyovyote kukipoteze, usijiatie tena. Kuna wengine tamani mtu akupige picha akuoneshe, kisha si uzuri mbele za watu kwenda miao. Jaribu hiyo kupoteza, itapotea. Lakini ukija kushaweza kujifungua fungua wewe, tena wengine nakutoa na sauti, utafikiri kiboko. Si uzuri, si uzuri. Hadithi haikupendekeza mambo ya kwenda miao. Kadhalika adamu rafi'i albasari ila samaa, usipende kuangalia juu. Wewe swali saa zote kuangalia juu, swali saa zote, si uzuri. Swali na kuinua inua mato. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza akanena, idha kana ahadukum fi salati fala yarfa'u basarahu ila samai, mtu akiwa katika swala asiinue mato yake mbinguni. Na katika hadithi nyingine anena, la yantahiyanna an dhalika au la tukhtifanna absarahum, watakomeka mambo ya kuinua inua mato juu, au Mwenyezi Mungu atawajalia kuwapokonya mato yao. Mufasirina wa hadithi anena, ima utapokonywa mato kwa kupokonywa mato usione tena, au utapokonywa nuru ya mato usione haki. Na hii ndio mbaya zaidi, ukawa wewe huoni tena haki, huoni jambo la dini, huoni ladha ya ibada. Unaona, hii ndio jambo baya zaidi. Kadhalika adamu likhtisari fi sala, kutoshika kiuno. Shika, sisi unaenda kushika pweza, hii huitwa pweza, yani usimame namna hii kwenye swala. Mtume swalla sallam anena hunu ni msimamo wa watu wa motoni, simama namna hii. Na mtu apenda kusimama namna hii, shika shika ziuno, huu ni msimamo wa watu wa motoni. Kwa hiyo ndani ya swala haitakiwi kabisa ukisimama usimame namna hiyo, ima funga mikono. Na kwa tofauti ya wanazuoni, wenye kunena chini ya kitovu, wenye kunena yula kitovu, wenye kunena yula kifua, shauri yako. Na kama kuna neno kwenye koo funga, kama kuna neno yula kitwa pia weka, si tete. Kuna na wanenao al-isdal, hii ni hadithi pia. Isdal yani irsal, bila kufunga mikono. Hii ni hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali wa arsala biyadaihi, asifunge mikono yake. Hadithi sahihi, na ndio aloitegemea Imam Malik. Imam Malik kwao hakuna kufunga mikono. Sasa ukiwa wewe muhimu ililokatazwa ndani ya swala ni kuzuilia pweza. Hiyo inaitwa pweza, kiuno, yani kushika kiuno namna hii si uzuri ukiswali.
Kushika pweza hata nde si uzuri. Utaona mtu akisema, bwana, angalia yule mtoto asimama mbele ya mtu mzima. Ona hata sisi tumezoea. Unajua sisi kuna mambo sisi haswa sisi huku Waswahili, Mwenyezi Mungu atuzidishie, kuna mambo huwashinda hata wale Waarabu kule. Mathalan ni juzi juzi tu mimi naona chepeo hichi. Chepeo ni kofia ambayo mbele na sijui mwahitaje kizungu, cap, sio? Na ndio ile. Sisi zamani, mimi nikiinukia mtu kiwa amevaa, akitokea mtu wa heshima tu hivi huivua, na sikujaliwa umri wangu kumwona nayo mtu ndani ya msikiti, hata kuingia nayo, atatafuta mahala kwenye ziatu afanye nini. Lakini yeo vijana wa yeo walivyokuwa wameendelea, ati na wao ndo waijua dini sana, ataingia nayo ameigeuza namna hii. Vijana ati wao ndo wana hima ya dini. Mimi si mtu mzima, watu wazima wingi hapa. Sikumbuki zamani kwamba kuna mtu alikiingia na chepeo kabisa, ati aingie nayo, sio kuingia ameivaa, aingie nayo ishishie, imeingia nayo ndani ya, yani huona kama ile kofia haikuwekelea na misikitini. Afadhali ziatu zilikiingia, lakini ile kofia ikibakishwa mahala. Lakini yeo venenda msikiti wa Maka sota wana vijana wa Kiarabu wenyewe wamevaa wenyewe makini ndani ya msikiti wa Maka ndani. Sasa sisi kuna zitu kwetu sisi wenyewe, kile kitu chenyewe kwetu ni heshima. Ni hiyo mtu kusimama, hata kusimama nje ya swala, mtu kusimama ameshika pweza mbele za mtu, huonekana huyu mtu hana heshima, hata ndani ya swala. Mambo ya siku hizi wewe jana wa kisasa waate wenyewe. Uislamu utuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, kielezo cha kumuigiza ni mtume, lakini wao wamekuwa ni TV yaonekanao kwenye TV, mwanamume ametia zipuli huku na wao watatia, huisi mume ni upi na mke, mume ametoka uvae zipuli, mke uvae zipuli. Sasa hatuisi mume, wanaume husonga na wanawake, yani husuka na wanawake wakasuka. Tumekuwa hatuisi mume ni upi na mke, mke amesuka, mume ukenda wewe amefinika na mume wenyewe ni hawana hata suna ndevu, ukaona zitwa ziwili, kila mmoja kimesuka na utaka kumuua mume huisi, umekuwa mtihani huisi mume ni huyu au ni huyu, manake wote wamesuka, wote wave. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Maradhi hata kutaba mema wao, kutaba maovu. Kwa hiyo hizi zishawishi ni moyo ambazo kwamba zachangia, ukiweza kuziata zitaweza kukusaidia kupata khushui. Mwenyezi Mungu atubariki inshallah, Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.